Tunapozungumza kuwa dunia ina mambo, basi jua kuwa mambo hayo yamegawanyika kutokana na visa, mikasa na maajabu mbalimbali. Lakini mambo hayo yapo katika sehemu mbili, yaani furaha na huzuni tu. Hakuna jambo ambalo lipo tofauti na hapo, kwani jambo unaloona wewe kuwa ni la furaha na huzuni, pia basi kuna kimoja kimemzidi mwenzie, kwani vitu hivyo haviwezi kwenda pamoja hata siku moja. Hapa nikikwambia tena, katika dunia kuna mambo yakitokea yanaweza kuitikisa dunia kwa ujumla. Basi narudi pale pale kuwa mambo hayo hasa ni yale ya huzuni. Jambo la leo ninalokuletea sio huzuni tu, bali litakuacha na sitofahamu kubwa katika kichwa chako. Nikikwambia kuna ndege ilipotea, unaweza kudhani ninaanza kusimulia hadithi tu. Yaani, unaweza kudhani ni zile hadithi zinazoanza na kusema kuwa hapo mwanzo alitokea sungura na fisi. Ila hii naanza kukwambia mwaka kabisa. Ni juzi tu hapo mnamo mwaka 2014, mwezi ule wa tatu, mnamo siku ya 8 tu ya mwezi huo, basi dunia iliandika historia mpya ya kupotolewa kwa ndege ya abiria pamoja na abiria wake wote ndani ya ndege hiyo. Yaani, tukisema waliokuwepo ndani basi tunamaanisha watu 239, yani abiria 227 na crew nzima ya wafanyakazi 12. Nikikwambia ndege yenye jina la MH370 ama MAS 370 iliyopotea, basi unaweza usinielewe vizuri. Ila nikisema Malaysia Airlines Flight 370, kuna watu mtaanza kunielewa kidogo. Ila nikisema ndege ya Malaysia iliyopotea, basi naamini hapo sijamwacha mtu wowote na wote tutaenda sawa. Ndege hiyo ilianza safari zake kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kuala Lumpur, yaani Kuala Lumpur International Airport nchini Malaysia, mnamo majira ya saa 6:41 usiku, ikitarajia kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beijing, yaani Beijing Capital International Airport. Hapa nikisema kuwa shetani hapendi maendeleo ya mtu, basi kwa namna moja ama nyingine unaweza kuniamini tu. Kwa maana hiyo, siku hiyo Fariq Hamid, mmoja kati ya marubani waliokuwa katika ndege hiyo, alikuwa ni kijana mdogo tu, yaani kijana wa miaka 27. Kijana huyo aliyosomea mambo ya urubani, basi alihitaji jaribio la mwisho tu lililobaki ili kutunukiwa certificate ya urubani na kuanza rasmi kazi yake hiyo. Basi alipewa ndege hiyo kama jaribio lake la mwisho, akiwa na msimamizi wake ambaye ndiye rubani mzoefu, akiwa kama msimamizi wake ndani ya ndege hiyo. Zaharie Ahmad Shah, rubani mwenye miaka 53, ndiye rubani aliyekuwa ndani akiongoza ndege hiyo pamoja na bwana mdogo Fariq. Zaharie alikuwa rubani mkubwa sana katika kampuni hiyo ya Malaysia Airlines ndani ya Malaysia. Rubani huyu yeye alikula matunda yake kidogo, kwani alikuwa ameoa na kujaliwa kupata watoto watatu, tena ni wakubwa tu. Nisije nikajikuta naropoka kwamba eti wapumzike kwa amani wakati mimi mwenyewe hatujui mpaka leo walipo. Wala usije ukaniuliza eti marubani hao pamoja na abiria wote wako wapi. Basi mimi nitakujibu kusini mwa bahari ya Hindi na kukuacha mdomo wazi tu. Sikukuacha hapo tu, nimeona itakuwa vyema zaidi nikikujuza kuwa crew nzima ya Boeing 777 200 EAR aircraft ya United States, yani US, iliweza kufanya mawasiliano na trafiki udhibiti anga ATC, yani Air Traffic Control, takriban dakika 38 baada ya kuondoka kwa ndege hiyo, ambapo ATC waliweza kuiona ndege hiyo iliyoonekana kuwapo usawa wa juu wa bahari ya kusini mwa China. Lakini ghafla bin vu, dakika chache baadaye ndege hiyo iliondoka kutoka katika rada ya ATC na isionekane wapi ilipo. Kwa lisaa lizima hakuna aliyejua ndege hiyo ipo wapi, kabla ya kuja kunaswa na rada ya jeshi lisali moja baadaye, ikiwa imepunguka magharibi, yani kuacha njia yake iliyokuwa imepangwa kwa upande wa magharibi ikipita peninsula ya Malay na bahari ya Andaman kaskazini mwa Malaysia. Embu ngoja nisikuzungushe sana. Ngoja nikuweke wazi tu ili walau mimi na wewe tubaki tumepigwa na butwaa, yani nisibaki mdomo wazi nikiwa peke yangu tu. Usiku mmoja wa mwaka 2004 mwezi Machi, siku ya 8 tu ya mwezi huo, usiku wa mida ya saa 6 dakika 41 hivi, nchi moja ndani ya bara la Asia, nchi yenye idadi ya watu takriban milioni 31.62, ndipo ilipata janga kubwa na kuitikisa dunia kwa ujumla. Mnamo mishale hiyo nchini Malaysia, ndege moja maarufu kwa jina la Malaysia Airlines Flight 370 iliacha ardhi na kupaa angani wakitokea katika uwanja wa kimataifa wa Kuala Lumpur nchini humo. Marubani waliokuwa wakiongoza ndege hiyo waliifanya kazi yao kwa ufasaha mkubwa sana kuipeperusha ndege hiyo. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa mantiki hii, basi hata abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo, basi asingeweza panda hata mtu mmoja kama angeweza jua kinaweza kwenda kutokea nini. Kisanga ndo kilianza hapo mara baada ya ndege hiyo kufika juu, basi mpaka dakika ya 38 baadaye ni shirika la trafiki udhibiti anga, yani ATC, ndilo liliweza kuiona ndege hiyo na hapo hapo kupotea bila kuonekana na mtu yeyote yule. Hili suala sio mchezo. Embu jiulize, ungekuwa ni wewe upo ndani ya ndege hiyo, halafu unaambiwa mawasiliano yamekata na rubani, na rubani naye anasema hajui yupo wapi kwa muda ule, sijui ungejisikiaje? Sasa vuta picha hizo sala za mwisho zilivyokuwa zinasaliwa na watu wale ndani ya ndege hiyo. Haikuishia hapo tu. Lisali moja baadaye ndege hiyo iliweza kunaswa na rada ya jeshi la nchi hiyo, ambapo iliweza kuiona ndege hiyo ikiwa umbali wa maili 200, yani kilomita 370 kutoka walipo wao, ikiwa inarandaranda tu kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Penang katika peninsula ya Malaysia. Ndege hiyo ikiwa na jumla ya watu 239, yani abiria 227 pamoja na wafanyakazi 12. Basi ndege hiyo haikuonekana tena na rada zote hazikuonesha hata dalili kuwa kuna ndege yoyote ilikuwa angani muda ule. Na hapo ndipo ukweli wa ndege ya Malaysia ulipoishia. Nikiendelea hapo basi nitakuletea story tu, kwa kuwa wazungu huwa hawakubali kushindwa kirahisi rahisi. Basi walichakachua haswa vichwa vyao wakitumia teknolojia kubwa walionayo hasa kwa uchunguzi wa satelaiti. Eti wakaja kutueleza kuwa ndege hiyo imekwama katika sehemu fulani hivi ndani ya bahari ya Hindi. Waziri mkuu wa zamani wa Malaysia, Mheshimiwa Najib Razak, baada ya kuulizwa swali hilo, alijikuta akijibu eti the aircraft flight ended somewhere in the Indian Ocean. Yaani ndege hiyo imekwama sehemu fulani katika bahari ya Hindi. Ndo kamaliza hivyo, hakuna maelezo yoyote yaliyotokana tena kuhusu ndege hiyo. Ukweli ni kuwa ndege hiyo imepotea na haijulikani wapi ilipo mpaka leo hii. Hapo usishangae tu, ila jiulize zaidi ni wapi ilipo hivi sasa na inafanya nini huko. Na kama ilidondoka basi haipo katika uso wa dunia, ilidondokea wapi? Hii itakufanya uamini kuwa ndege hiyo ilibebwa na anga moja kwa moja, na kama ulisoma somo la jiografia basi waweza jikuta unasema ipo katika anga la exosphere, yani dark zone. Binafsi sijaridhika, ndo maana nikaona nikikuacha hapo naona itakuwa haitoshi. Basi nikaona nizame zaidi kwenye mtandao maarufu duniani, mtandao ambao wengi wa watu duniani wanaongoza kwa kuuamini zaidi. Tena ni mtandao ambao wabongo wengi wanaotumia kutatua baadhi ya maswali yao, yani mtandao wa Google. Ili mradi nisikuache hivi hivi, na mimi nikaenda kuuliza swali hilo hilo katika mtandao huo kuwa ndege ya Malaysia MAS 370 iko wapi kwa sasa? Nao wakanijibu eti Southern Indian Ocean, wakimaanisha ipo kusini mwa bahari ya Hindi. Tena wao kwa msisitizo katika mabano wakaongezea neno presumed, yaani wakimaanisha inasadikika tu. Lakini wazee wetu walisema eti hakuna jipya chini ya jua.
Basi na mimi nikaona kuwa itakuwa ni vyema zaidi kama nitayajua zaidi matukio kama haya, matukio yaliyoweza kutokea kipindi cha nyuma kidogo. Uchunguzi wangu ukanifanya ni waamini zaidi wazee hao, kwa kuwa mnamo siku ya kwanza tu ya mwezi Novemba mwaka 1965 watu 68 pamoja na ndege waliokuwa wameipanda iliyojulikana kwa jina la Fuerza Aérea Argentina TC 48 nao walipotea angani hivyo hivyo bila kujulikana wapi walipo. Ukiachana na hivyo, Machi 16, 1962 watu 107 nao hawakujulikana wapi waliko mpaka leo hii, baada ya ndege iliyojulikana kwa jina la Flying Tiger Line Flight 739 kupotelea angani bila kujulikana ni wapi iliko mpaka leo hii, ambapo majibu yake yalitolewa eti ipo magharibi mwa bahari ya Pacific. Kaskazini mwa bahari ya Atlantiki nako kulisadikika eti ndege iliyokuwa na abiria 36 ndiyo ilipotelea huko mnamo siku ya pili tu ya mwezi Februari mwaka 1953. Mnamo karne za 19, yani miaka 1800, napo majanga haya yaliwahi kutokea, ambapo Septemba 28 mwaka 1879 ndege aina ya Pathfinder hydrogen balloon, watu wawili Mr. John Wise and George Bohr, nao waliweza kupotea vivyo hivyo wakiwa na ndege yao bila kuonekana wapi walipo. Ila ilisadikika eti ni ndani ya United States kwenye ziwa Michigan ndipo ndege hiyo ilipoweza kupotelea huko. Si hao tu, Disemba 28 mwaka 1856 ndege iliyojulikana kwa jina la Ville de Paris Hot Air Balloon ilipotea pia ikiwa na mtu mmoja ndani yake, Mr. Matias Perez, ikisadikika kuwa eti atakuwa ndani ya kaskazini mwa bahari Atlantic. Kuna ndege moja aina ya Pan Am Flight 914 iliyokuwa ikifanya safari zake kutoka New York kuelekea jijini Miami. Iliwahi kupotea miaka 1955 ikiwa na abiria 57 ndani yake. Punde tu baada ya kupaa, haikujulikana ni wapi ilipokuwa. Ilikuwa ni huzuni kubwa na masikitiko ya hali ya juu. Lakini baada ya miaka takriban 37 baadaye, yaani mnamo mwaka 1992, ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Miami ikiwa na umbo lile lile la kizamani na watu wake ndani ya ndege hiyo wakiwa na mavazi ya kizamani vile vile, tena hawajazeeka wala kuongezeka hata mwaka mmoja wa umri wao. Yaani ni kama walitoka New York dakika chache zilizopita. Ndege hiyo iliwaacha watu wengi midomo wazi, kwani kabla ya kutua walifanya mawasiliano na airport ya mahala hapo jijini Miami na rubani yule kusema kuwa tumetoka jijini New York, sasa tunatua katika uwanja wa ndege wa Miami, kwani safari yetu ndiyo inatulazimu kufikia hapo. Basi ndo maana hapo awali nilikwambia kuwa siwezi kusema eti wapumzike kwa amani watu wale waliokuwa katika ndege ya shirika la ndege la Malaysia, kwa kuwa huenda nao wakaja kutua tena katika jiji hilo la Beijing miaka kadhaa ijayo. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, ila mengi zaidi tutazidi kuyaona tu katika dunia yetu. Kikubwa hapo ni kujaliwa uhai tu. Nawatakia siku njema. Simulizi hii imeandikwa kwako na Bwana Steven Sililo, ambaye unaweza kumpata Instagram kwa jina hilo hilo la Steven Sililo, na kusimuliwa kwako na mimi hapa Abduly Kingungo, ambapo Instagram unaweza kunifollow kwa jina hilo hilo la Abduly Kingungo. Pia usisahau kusubscribe, kushare ama kucomment kwenye channel yetu inayokwenda kwa jina la TiveTube ili kupata simulizi zetu kwa urahisi zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.